Unajua Yanga imefika hatua hawana wasiwasi na mechi ya dabi tena. Yanga imefikia hiyo hatua, sio? Hawana wasiwasi na mechi ya dabi tena. Ukisha kuwa umeshinda mara tano mfululizo, yani wasiwasi huo unautoa wapi? Kwa hiyo is up to kwa Simba kuona wao wameimarika kiasi gani, sio? Ya, na nafikiri itakuwa ni mechi muhimu zaidi kushinda kwa Simba kuliko ni Young Africans. Yaani kama Simba anapoteza kwa mara ya sita mfululizo, nafikiri itakuwa ni dhahama, sio? Kwa hiyo kwa timu yao ambavyo nimeiona, naona tu wanaweza kuanzia pale ambako waliishia kwenye msimu uliopita. Wana top top quality players.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni mtihani mwingine mkubwa kwa Simba kuhakikisha kwamba wanashinda. Pressure iko upande wao, si umeelewa? Lakini sioni pressure yoyote kwa Young Africans kwenye mechi ya tarehe 16.
Ndio. Kocha wa Simba Fadlu Davids anaamini huu ndio utakuwa msimu wa mafanikio na msimu huu anaona kwamba wataenda kunyanyua makombe.
Ukiambiwa
Ukiangalia kikosi chao nakubaliana nao, maanake hapo umezungumzia Young Africans ambaye ana ubora na unaona akishindana na level zake.
Yeah, Simba wameimarisha kikosi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ili waweze kuwabiti Young Africans wanapaswa kuwa na quality mara mbili ya ile ambayo Young Africans wako nayo. Yaani Simba ili kuwabiti Yanga hawapaswi kuwa na kikosi kinacholingana ubora na Yanga, wanapaswa kuwa na kikosi ambacho ni mara mbili ya kikosi ambacho wako nacho Young Africans. Unaona namna ambavyo task ya Simba ilivyokuwa ni ngumu, kwa sababu huwaoni kama Young Africans wanapoa wakati wowote. Timu yao imezidi kuwa imara, umeelewa? Kwa hiyo ana mtihani mkubwa Fadlu. Amesema huu ni msimu wa mafanikio, lakini timu ambayo wanapaswa kuibiti kwenye ubingwa ni hii ambayo tumeiona. Ni mtihani mzito sana kwa Fadlu. Yes, mtihani mzito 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 sana. Unaweza kusema ni kama amejiwekea kisu shingoni. Ameshaahidi kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio. Umeelewa? Lakini quality ya Young Africans umeiona. Kwa hiyo utakuwa ni msimu bora sana na sisi tuko tayari kuweza kuangalia talent za kutosha. Unaona pia namna ambavyo Azam wamejiimarisha timu yao. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tuna uwezo wa kwenda kuona msimu bora kuliko misimu mingi ambayo tumeiona kwenye ligi ya Tanzania.
MZEE wa JAMBIA, umeiona Simba, umeiona Yanga.
Naam.
Simba msimu uliopita alikuwa anasema wanajenga timu, lakini msimu huu kocha ameongea, Mangungu ameongea kwamba hawajengi timu, wameshamaliza ujenzi wa timu, sasa wanaenda kushindana.
Yeah.
Kwa ambavyo umeviona vikosi vyote viwili, ukiambiwa ugae kwa pasenti, unawapa pasenti ngapi Simba za ushindi na unawapa pasenti ngapi Yanga za ushindi?
Yaani za ubingwa au za
Ushindi wa Ngao ya Jamii kwanza.
ushindi wa Ngao ya Jamii. As it is, naweza nikasema Young Africans, sio? Young Africans bado nawapa 55%. Sio? Young Africans nawapa 55%. Alafu zinazobakia anachukua mnyama.
Mchezaji gani wa Yanga ambao katika waliosajiliwa wapya leo umeona amekuwa top performer? Waliosajiliwa wapya
Unajua kwa sasa hatuwezi sana kuzungumza top performance, zaidi tutazungumza quality za mtu mmoja mmoja ambazo wako nazo. Na ndio maana nikakwambia nimeona wachezaji nikawa najiuliza mwenyewe kichwani, hawa watakuwa natumika kwenye timu moja? Yaani Celestine Ecua, Pacome Zouzoua, Mamadou Doumbia, hawa watakuwa na pango kwenye kikosi kimoja? Kama ni hivyo, tukeshe tukiomba, manake haya ni majaribu.
kwa mnyama.
Haya ni majaribu.
Na maana gani mzee?
Hayo ni majaribu. Ni balaa ndugu zangu. Naomba mniache niondoke, ni balaa.
Shukrani.